Mwanaume una nguvu za kiume lijali, upo serious na maisha, unatumia simu ya mkopo mwanaume, yani upo na tachi, umekaa kwa wanaume wenzio unasukuma hivi, tachi ni ya mkopo. Mwanaume unakopa simu, eh? Simu nayo ni jambo la kukopa, eh? Ni kitu cha kukopa simu kweli, usumbuliwage na wanaume wenzio, unakopa simu, unakopa simu ya wanaume, eh? Eh? Unakopa vitu vya wanaume wenzio, eh? Hivi simu ni swala la kusema jamaa anadaiwa simu ya mkopo. Yaani mwanaume hivi unatumiaje simu ya mkopo? Unajua wanaume tumeumbiwa mateso mateso, vitu vya ajabu ajabu, yani vitu vigumu vigumu. Wanaume tumeumbiwa vitu kama hivi. Unasikia mwanaume jamaa anatafuta betri, simu yenyewe anayetumia haina mfuniko. Mwanaume huyo. Huyo mwanaume. Yaani anatumia kwanza simu, we fikiria tu kwanza. Kwanza anatumia simu haina mfuniko, alafu anatafuta betri kwa mafundi simu. Huyo mwanaume. Mwanaume umepanga foleni unalipa 800 800 kila siku, kwenye mabinti 100 na wewe ni wa 101. Upo serious mwanaume, umekopa simu. Simu nayo ni jambo la kukopa mwanaume. Unaambiwa mwanaume jamaa alikopa gari yule. Hey, unajua mchizi kachoka kutembea mguu. Mwanangu alikopa nyumba. Jamaa amechoka kukaa nyumba za kupanga. Huyo tunamuita mwanaume. Lijali ana nguvu za kiume. Mwanaume anakopa simu. Ah, hebu tuwe serious basi. Mwanaume anayejitambua ana nguvu za kiume, huwezi kukopa simu. Vipo vitu vya kukopa mwanaume, unasema jamaa alikopa milioni 100 akakimbia. Huyo mwamba. Yaani huyo hata akikamata akapeleka polisi, unasema polisi wenyewe huwa wanampokea mtu kwa heshima, wanajua huyu alitaka kufanya jambo la maana. Lakini upo serious? Amekopa simu amekimbia. Simu ni swala la kukopa mwanaume likusumbuage, alafu simu zenyewe sasa zinavyotia aibu. Unarudisha 800 kwa siku. Simu mwanaume anatakiwa kutumia simu kwanza, haina betri. Betri anatakiwa atafute kwa mafundi simu. Yenyewe haina mfuniko. Batani unabonyeza hivi. Simu batani unabonyeza hivi. Huyo mtoto wa kiume huyo batani anabonyeza hivi. Unajiita mwanaume unafanya fanya hivi, alafu simu umetoa kwa wanaume wenzio, umekopa. Simu ni swala la kukopa, unaperuzi kabisa. Unapandisha tu. Simu umekopa kwa wanaume wenzio. Oya. Mwanangu, kama umelefti tuambie tu. Sisi hatuwezi kuwa na mwanaume anakopa mpaka simu. Hebu kakope vitu vikubwa vikubwa, hata siku ukikimbia tunasema alikuwa mwamba anatafuta maisha.